Mheshimiwa Rais, karibu sana Mbeya. Naomba niseme machache namna ambavyo jengo hili litatusaidia katika utoaji wa huduma. Kwanza, kama alivyosema aliyetangulia, tutaongeza uwezo wa kutoa huduma kutoka uwezo wa kulaza wagonjwa 156 mpaka 379 kwa sababu jengo hili peke yake litakuwa na uwezo wa kuhudumia wagonjwa wa ndani 223. Hii itamfanya mama aweze kupata huduma katika hali ya staha. Kwa mfano, vyumba vyetu vya kujifungulia vimetengenezwa katika namna ambayo mama ataruhusiwa kuingia na mwenza wake au msaidizi yeyote atakayemchagua ili aweze kumsaidia katika kipindi chote cha kujifungua. Lakini katika upande wa wagonjwa mahututi, mwanzoni tulikuwa tunawapeleka kule hospitali kuu, lakini kupitia hivi vyumba, kichumba cha ICU chenye uwezo wa kuchukua wagonjwa 10 tutaweza kutoa huduma hizo hapa hapa. Lakini pia katika mipango ya baadaye tunategemea kusaidia akina mama wenye changamoto za kujifungua, za kupata ujauzito kwa maana ya mambo ya infertility kwa kitaalamu. Kwa hiyo tunategemea kwamba wataalamu wetu, hili jengo litasaidia kutoa hizo huduma, na kwa sababu tuko mpakani, tunaamini tutakuwa na huduma pia za medical tourism, kwa sababu watu kutoka Zambia, kutoka Malawi hata hivi sasa wanakuja, lakini uwepo wa jengo hili utasaidia sisi tuweze kufanya vizuri. Nimalizie kwa kukushukuru sana sana kwamba hivi karibuni tumepewa muundo kuelekea kuwa taasisi na tunaamini sasa tutapewa kuwa taasisi kwa ridhaa yako Mheshimiwa Rais.
Makofi, makofi.
Asante sana.
Mheshimiwa Rais, sasa nikuombe kwa ridhaa yako uongozane na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Spika kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi. Naomba tushangilie, tushangilie, naomba tushangilie. Naam. Sasa Mheshimiwa Rais anaweka jiwe la msingi. Mheshimiwa Waziri yuko pale na Mheshimiwa Spika mwenye jimbo lake yuko hapo. Tupige makofi Mheshimiwa anaweka maneno mazuri yako hapo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jiwe la msingi la jengo la huduma ya afya ya mama na mtoto Hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya limewekwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 5 Agosti 2022. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.